Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya fatahu ya alimu wa bika nasta'in. Alhamdulillah, ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu hii ya Fundi Jabir Online TV na Madrasa Da'wati lil Khair wa Ulum Sharia, ambayo utakuwa katika tunawaletea vipindi mbalimbali vyenye kufaidisha jamii katika kuelimisha na kujuzana juu ya majambo mbalimbali yatakayotusaidia katika dunia yetu na akhira yetu. Na leo tupo katika dondoo za kiafya, na bimashiatillahi nimewaandalia somo linalozungumzia kijicho. Huenda ukawa ndugu yangu una matatizo, unasumbuka, wataalamu na wataalamu, waganga na waganga, lakini ikawa hujapata ufumbuzi wa matatizo na ya shida zinazokusumbua, kumbe umeathiriwa na kijicho. Kwa hiyo leo inshallah taala tutaanza katika fasili inaelezea masaili haya ya kijicho, na kitabu chetu ni kile kile kwa wale wanaotufuatilia. Kitabu chetu hichi Aswarimul Batari, kutoka kwa lugha ya Kiarabu, kinapatikana madukani kama ni Kariakoo na sehemu nyingine mbalimbali, na sio kazi yetu kutangaza vitabu, kwa sababu kitabu hichi kina faida, ndio maana tunawaambia wale wanataka faida basi watakipata hichi. Na pia kwa jina la Kiswahili Upanga Mkali kimefasiriwa hichi kitabu, kwa sababu sisi lengo letu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na sio wachoyo, basi tunadadavulia kadri ya Allah atakachotuafikisha. Basi na nyinyi msiwe wavivu katika kuyafuatilia haya ili kuweza kupata faida nyinyi na jamaa na ndugu na jamaa zenu na marafiki na kadhalika. Kwa hiyo leo tumeandalia kuelezea tiba ya kijicho, na pia imana ujue kwamba kijicho ni kitu gani na kimethibiti imana kutoka katika Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume, amani iwe juu yake. Kwa hiyo inshallah taala usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Kama una maoni utatumia inshallah, na kama kuna swala basi utaingia hapo utakuta namba utauliza na tutakujibu inshallah taala kadri Allah atakavyotuafikisha. Tukianza katika dalili ya nini kijicho kwa mujibu wa Qur'ani, Allah anasema nini kuhusiana na hii habari ya kijicho? Katika sura ya 12 aya ya 67 mpaka 68, Allah tabaraka wa taala anasema waqala ya baniya la tadkhulu min babi wahidin wadkhulu min abwabi mukhtalifatin. Na akasema Israila au Yaqub alayhi salatu wasalam, enyi wanangu msiingie Misri, yani akimaanisha katika mji wa Misri, katika mlango mmoja, basi ingieni katika milango mbalimbali. Wama aghni ankum min Allahi min shay'in, wala sitowafaa chochote mbele ya Allah. Inil hukmu illa lillah, hukumu haiko illa kwa Allah tu. Wa alayhi falyatawakkal almutawakkilun, na kwake yeye wategemee wale wenye kutegemea. Hii ni khitabu ya Qur'ani ambayo Allah anaelezea Katika kisa katika surati Yusuf, Allah alipokuwa akielezea kuhusiana na baba yao Nabii Yusuf, Mzee Yaqub, alipokuwa akiwapa mwongozo kuwa wanapoingia wakati wanakwenda Misri, basi wasitumie mlango mmoja, kwa sababu kutokana na walivyokuwa na jinsi gani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha kwa kuwaneemesha, walikuwa ni watu ambao wanapendeza na kadhalika. Basi Qur'ani ikaendelea, walamma dakhala min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajata fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu walakinna akthara an-nas la ya'lamuna. Na walipoingia jinsi alivyoamrisha baba yao, haikuwafaa kitu kwa Allah isipokuwa haja iliyokuwa katika nafsi ya Yakubu aliitimiza. Alikuwa akitaka asadifiane na Yusuf, na bila shaka yeye Yakubu alikuwa ni mwenye ilmu kwa sababu tulimfundisha, lakini watu wengi hawajui. Maana alikuwa baba mtu amekusudia huyu Yusuf kwa sababu alikuwa ni mzuri, ili asije akafisidika akapata taathira ya kijicho, akapata husda. Ndio ilikuwa hekima ya kuwaelekeza maelekezo haya. Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alayhi amesema katika kufasiri aya hizi, Allah yuwazungumzia Yakubu alayhi salatu wasalam kwamba aliwaamuru wanawe alipowaandaa pamoja na ndugu yao Binyamin kuelekea Misri, kuwa wote wasiingie katika mlango mmoja, bali waingie katika milango tofauti, kwani ni kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu na Muhammad bin Kab, Mujahid na Dhahaki na Qatada na Hasud katika tabiina na wengineo wengi wamesema yeye alihofia wasije wakapatwa na kijicho. Ndio Yakubu alichokiwa alikiwa amekihofia juu ya watoto wake, na hasa alikuwa ni Yusuf kwa sababu alikuwa ni mzuri, ana uzuri ambao wallahi unastaajabisha. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya wasalaf wamefafanua hivyo. Na kauli yake pale aliposema wala sitowafaa chochote mbele ya Allah, yani tahadharini, hii haizuii kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, haizuii makadirio. Maana kadari ya Allah ikipita imepita tu, kitakuwa kile ambacho Allah amekitaka, kwani Allah anapohitaji jambo liwe lazima liwe tu. Na walipoingia jinsi alivyoamrisha baba yao, haikuwafaa kitu kwa Allah isipokuwa haja ilikuwa katika nafsi ya Yakubu. Alihimiza, yani alikuwa bimana akitaka asadifiane na Yusuf. Ulama wamesema kuwa huko ni kuwaepusha na kijicho. Yani kwa ufupi, tafsiri Ibn Kathiri juzu ya pili kurasa 485. Allah tena anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun, na wale makafiri hukaribia kukuterezesha kwa udokozi wa macho yao wanaposikia mawaidha yako e Muhammad, basi husema hakika yeye ni mwenda wazimu. Yani macho yao makafiri pia walikuwa wanamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuhusudu kweli kweli. Al-Hafidh Ibn Kathir naye amesema tena katika aya hii pia kutoka kwa maelezo ya Ibn Abbas na Mujahid na wengineo, wanasema kukutelezesha, yani wanakusudia kwa macho, kwa maana wanakuhusudu kwa chuki zao juu yako. Lau kama si kinga na himaya ya Allah kwako dhidi yao, basi ungedhurika ewe Muhammad. Kwa hiyo hii ni dalili ya Allah akitufahamisha juu ya kijicho. Twende katika dalili zinazopatikana katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili ya taathira ya kijicho katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kijicho ni kweli. Hadithi ya Imam Bukhari juzu ya Sahih Bukhari juzu ya 10 ukurasa 213 na katika Imam Muslim juzu ya 14 ukurasa 170 katika sheria ya Imam Nawawi. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Bibi Aisha anasimulia kuwa Mtume sasa amesema, jilindeni kwa Allah kutokana na kijicho, hakika kijicho ni kweli. Hadithi kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3508. Na ya tatu, Ibn Abbas anasema Mtume sasa amesema kijicho ni kweli, lau kama kuna kitu kingeweza kuitangulia kadari, basi ingetanguliwa na kijicho. Na mnapoombwa kuoga basi ogeni. Ndio katika tiba zake.
Unaomba unaoga nini?
Unapotakiwa kukoga juu ya kijicho basi koga. Mtaalamu wa kijicho anajua kukosha, basi akwambia koga, basi ajue kukoga. Yaani mmoja wenu anapotakiwa akoge kwa ajili ya ndugu ya Muislamu, maana kukoga huko kwa ajili ya ndugu yako Muislamu aliyepata na kijicho, basi itikia wito na umuogee. Asma binti Umais amesema, ya Rasulullah, hakika Bani Jafari huwa wakipatwa na kijicho, je, ni wazingue, ni watibu manake? Mtume akasema ndiyo, lau kama kuna kitu kingeweza kutangulia kadari, basi jicho basi lingetanguliwa na jicho, kadari lingetangulia, yani jicho lingetangulia kadari. Umeona, lakini hakuna kitu kinaweza kutangulia kadari. Hadithi kaipokea Imam Ahmadi na Tirmidhi na Ibn Majah na nambari zimewekwa. Kwa hiyo ahadithi zinazoelezea kama dalili ziko nyingi sana, tuwezi kuzimaliza kwa wakati huu. Tukija katika kauli za wanavyuoni juu ya sihiri inayohusiana na mambo ya kijicho au jicho, uchawi wake, maana jicho lenyewe ni uchawi kwa sababu ni kitu kinaathiri. Ameeleza Ibn Kathiri kuhusu kijicho, amesema kusibu kwa kijicho na taathira yake ni kweli kwa amri ya Allah. Jicho lina sibu, lina dhuru kwa amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katika tafsiri Ibn Kathir juz ya 4 kurasa 410. Na Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayhi naye amesema hakika kijicho ni kutazama kwa kupendezewa, kutazama kupendezewa kulikochanganyika na husda kutokana na uchafu wa maumbile kuna kumletea madhara yule aliyetazamwa. Huyo ndio Ibn Hajar anasema hivyo. Angalia katika Fathul Bari juzu ya 10 kurasa wa 200. Na Ibn Athiri rahmatullahi alayhi amesema usemwa fulani amesibiwa na kijicho, yani ametazamwa na adui au hasidi na akamwathiri, yani kwa ima athari yake ikapatikana kwa kuugua, akaugua kwa sababu ya ile kutazamwa kwenyewe. Hiyo Bidaya Nihaya juzu ya 3 kurasa 332. Al-Hafidh Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi amesema kikundi fulani kilicho na fungu dogo la usikizi na akili kilikana suala la kijicho. Kuna watu walipinga wakasema ni njozi tu za maono zisizo na uhakika. Hawa ni katika watu wajinga zaidi kwa usikizi na akili, miongoni mwa wenye panzia nzito, tabia ngumu na walio mbali zaidi na maarifa kuhusu roho, nafsi, sifa zake, matendo yake na taathira zake. Umma wenye akili pamoja na tofauti ya mila na dini zao hawapingi suala la kijicho wala hawakani, japo wataitalifiana juu ya sababu zake na njia za kuathiri kijicho. Kisha akasema hapana shaka kuwa Allah ameumba katika viwiliwili roho, nguvu na tabia mbalimbali, na akajalia katika tabia nyingi miongoni mwazo zina sifa maalum na namna zinavyoathiri. Wala haimkiniki kwa mwenye akili kupinga taathira ya roho katika viwiliwili, kwani ni jambo linaloonekana na kuhisiwa. Wewe utauona uso wa mtu jinsi unavyokuwa mwekundu mno wakati anapotazamwa na mtu anayemheshimu na kumstahi, na jinsi unavyokuwa rangi ya njano mno wakati anapomtazama anayemuogopa. Watu wameshuhudia anayeugua kutokana na kutazamwa na nguvu zake kudhoofika. Yote haya ni kupitia taathira ya roho kwa sababu ya kufungamana kwake na jicho. Inasema kitendo nacho Kinanasibiwa kwake. Jicho sio lenye kufanya kitu, lakini taathira ni roho. Ile roho ndio taathari.
Kwa hiyo kijicho ni nafsi, nafsi ni energy, ni nguvu hiyo.
Ya umeona bwana? Na roho zimetofautiana katika tabia na nguvu, namna na sifa zake mahususi. Roho ya hasidi humdhuru aliyehusudiwa madhara ya wazi kabisa, na kwa ajili hii Allah amemwamuru mtume wake ajilinde kwake kutokana na shari ya hasidi pindi anapohusudu. Katika ile surati, katika Muadhini, katika alladhi nini, katika nasemaje pale, kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi pindi anapohusudu.
Hasidi hasidi.
Anasema taathira ya hasidi kwa kumletea hadha aliyehusudiwa ni jambo ambalo hakuna anayepinga ila ambaye yuko mbali na hakika ya binadamu, naye ndiye asli ya kusibiwa na kijicho. Nafsi chafu yenye husda hubadilika kwa namna chafu na humkabili aliyehusudiwa, basi ikamwathiri kwa sifa hiyo. Kitu mshabaha zaidi kwa jambo hili ni nyoka. Sumu huwa imejificha ndani yake. Anapomkabili adui yake, ndani yake hutoka nguvu za hasira na hubadilika kwa namna chafu inayoleta madhara. Kuna ambao namna yao huwa na nguvu mpaka kuathiri katika kuavya kiinitete, yani mimba changa, na muna wanao katika kuyapofucha macho, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu al-abtal, aina ya nyoka wenye mkia mfupi, na ni dhitufyataini, aina ya nyoka wenye mistari nyeusi. Hakika hao wanatafuta macho na wanayaavya mimba. Maana hao nyoka athira yao wanaathiri kwenye macho, anayetemea tu macho basi macho yanapofuka, na pia athari yake inasababisha mpaka mimba kuharibika. Sawa, hadithi katika Imam Bukhari na Muslim. Taathira mara huwa ni kuwasiliana, kukabiliana kwa kuona roho kuelekea kwa anayemwathiri, kwa dua, kwa zunguo na kujikinga, na mara huwa ni kwa njozi za maono na kusawiri. Nafsi ya wenye kijicho taathira yake haikomei katika kuona pekee, bali huenda akawa ni kipofu akasifiwa jambo, nafsi yake ikaathiri jambo hilo. Yaani kipofu sio haoni, si ndio hivyo? Lakini akaambiwa tu jambo fulani, ile nafsi tu ikaumia, ikasababisha ile jambo likadhurika. Sio fahamu? Na hali ya kuwa fanyaje? Haoni, bila kuona. Nayo ni mishale inayotoka katika nafsi. Hiyo ni mishale, yani maana ni vitu vyenye kuathiri ambavyo vinatoka katika nafsi ya mwenye kijicho, ikampata aliyeonewa kijicho, mara nyingine humkosa, mara nyingine impata, nyingine ikamkosa, ikampata yuko wazi, hana kinga, humwathiri. Kama vile hujajikinga na hizi tunasema hizi nyiradi zetu za asubuhi na jioni tunazozifanya, ndio makusudio yake kutukinga na hizo, katika miongoni mwa shari zote zikiwemo hizo, sawa, ambazo ni kusoma Qul Huwallahu tatu, Falaki tatu, Nasi tatu. Hizi ni kinga, usome asubuhi na jioni, itakukinga. Allah atakukinga na taathira ya kijicho, majini, shetani, uchawi na kadhalika. Kwa hiyo anasema umwathiri hapana budi, na ikimkuta tahadhari ameshika silaha isiyopenyeza mshale haimwathiri, na pengine mshale ile umrudia yeye mwenyewe. Asili yake hutokana na mwenye kijicho kukiajabia kitu fulani, halafu yakafuatia mabadiliko ya nafsi yake khabithi, halafu akijisaidia kupeleka sumu yake kwa kumtazama aliyemuonea kijicho. Na mtu huenda Akajionea kijicho yeye mwenyewe, na huenda akaona kijicho bila ya kukusudia, akajiathiri yeye mwenyewe au akaathiri hata familia yake au mali yake. Si naeleweka? Kwa hiyo hiyo ni katika maelezo yametolewa katika muktasari katika Zadul Ma'adi juzu ya 4 ukurasa 165. Haya. Kwa hiyo inshallah kutokana na muda tutaishia hapa, tutaendelea inshallah katika simulizi inayofuata ambayo tutaelezea tofauti baina ya kijicho na husda. Tutaelezea je, majini wanaohusudu wanadamu wanaonea kijicho, pia tutaelezea biidhnillah, na mwisho tutamaliza kuhitimisha tiba yake inshallah taala. Usikose kutufuatilia, usikose kusubscribe, like, kushare, comment na mwisho kutuombea dua inshallah.